Hi guys, hope you are amazing. Hi guys, hope you're doing amazing. It's your girl Damake and your one and only.
Senior Leslie, na nakaa fiti.
Eh.
Hey.
Si ungoje hata uambiwe.
Si useme tu.
Sawa, mali safi.
Aha, niaje kwaje?
I'm fine, thank you.
It's been long one. Umekuwaje?
Ah, I've been around. I've been around. It's been long na tumekuwa na wewe.
Ah, See, it's been a week since tufanye video, but it's okay, it's fine.
It's fine, thank you. Fine, thank you. I've been okay. How have you been?
Ah, niko sawa.
I can see.
Sisi kama Manchester leo lazima tupige mtu.
Wakilisha, tandika mtu.
Ah, lazima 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 tupige mtu leo at least.
Tandika.
Ewa, hebu endeleaje?
I'm fine.
Eh, kunywa kunywa tu.
We always dehydrating.
Kunywa kunywa. Kunywa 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 bana.
Goals.
Sasa niambie sasa nini leo tunaongelea nini ba?
Leslie, today we are going to know you and what you do. A day, how is a day in the life of Leslie like?
A day. A day with Leslie or a day in my life, career wise, before COVID or after COVID?
A day in your life, career wise. Now.
Because before COVID it was very fun. But after COVID yenye ilikuja sasa, it's very, yani iko tu, because before COVID time, sorry for that, I'll start with the introduction. I'm Leslie Oberi. I'm a digital strategist.
Watu wa kuruka, kujump into conclusion. Sharuka jina.
A digital strategist. I do digital marketing for companies, Kenya, Uganda, Tanzania.
Yeah. Oh, nice. And Rwanda.
Yes, yeah, and Rwanda.
Hey, umeweza.
But bado, cause kuna kampuni inafunguliwa Rwanda. We are going there, we are going there.
Allah. Ah, Mr.
East Africa.
International.
East Africa lazima, lazima.
Hey, East Africa well represented.
Ah, hii Kenya
Now you know, and he's very single, as you can see.
tulisha take over everything, sasa tunaenda tukifungua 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 tukifungua.
Na amepiga shave moja wazimu. Ah, umeona hiyo fade? Umeona hiyo fade?
Wewe wacha na fade. Okay. Back to business. I do digital marketing for companies in Kenya, East Africa, most of them in East Africa. Yeah, so before COVID, life ilikuwa nzuri because I used to wake up at 5, check my emails and until a bit at around 5:30, go to the shower, maji moto si baridi.
Hey, we msee, you're too young. Lakini hii generation ya siku hizi mko aje? Hot shower maneno, guys.
Ah, bana, nimeteseka sana bana, nimeteseka sana.
Hey, it doesn't, kwani ukikuoga na maji moto inamaanisha mateso imeisha? Guys, what's your opinion on that?
Hiyo life
Would you shower with cold water or hot water? But is it true like maji moto inazeeshanga watu?
hakuna, hakuna, hakuna.
Is it true?
Tuambieni hapo kwa comments, tuambieni hapo kwa comments,
Mimi ni kama nafuata hiyo nini sasa, I avoid hot water like plague.
tuambieni hapo kwa comments. Mimi 6 5:30 maji baridi kwa mwili.
Unakumbuka high school vile ulikuwa unarauka 4 na maji imelala chini ya bed na kabucket.
Hiyo ni high school, hiyo ni high school, hiyo ni high school, hiyo ni high school story iliisha.
Hiyo story iliisha. Okay.
5 5:30 I go to the shower, take a bath, nini, nikuje. Mimi cause I stay alone, breakfast nilikuwa nakunywa kwa ofisi, so I take a matatu to town, town to Ngara mahali ofisi ilikuwa. Ukifika ofisi nini, ukifika ofisi, cause mimi ndo sana kwa na kifunguo ya ofisi. Ukifika ofisi lazima uangalie calls, nani alipiga after 5, if kuna emails kwa the official email ya ofisi, una update mdosi, then sasa unaanza na your daily job.
Okay.
Then hivyo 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 hivyo. Then tuseme for example na client amepiga simu, atapiga simu na brief. Hiyo brief you need to discuss with your team, do a proposal, then send back the proposal. Then sasa wakisha accept, ndo sasa unakuja naanza na engagement plan and costing.
Oh, nice.
Yes.
Okay.
So tell us your range. Tuone kama tutaku afford.
As for me, I charge 4 shillings per person.
4 shillings.
Yes.
4 shillings like 1 bob, 2 bob, 3, 4.
Yes. Because I have a network. Because I have a network. I have a network. I have a network of, as per now, it reads up to 8.5 million people.
Allah.
Yes.
Okay.
Yes.
That was for 4 bob.
It's digital. It's digital.
Wow.
So communication siku hizi inakuanga pale WhatsApp, Twitter, inaenda hapo.
Yeah.
So my reach inaweza fika 8.5 and it's growing cause new people wananunua simu each and every day, cause in Kenya mobile phone penetration is 67%. East Africa hiyo ndio sasa imeshikilia.
Okay.
Yes, in Kenya, Uganda, Tanzania. Kenya ndio sasa ina lead na 67%. Cause each year tuko na like 800 people wanatoka high school wakikuja campus. Wakikuja campus wanapata ID, wana register line yao, simu yao, wanaingia kwa hizi ma WhatsApp groups na nini na nini.
Yeah.
Tuko tunachukua contact zao. Unaona?
Okay.
Yeah. So communication to us it's very, ukisikia venye sasa nilikwambia 4 shillings, ukasema 4 shillings.
Okay, now I understand. Your network is really, really big.
Let's say, like, for example, you have a project ya unataka kufikia your peers, mapicha zako, or because our network, we have a network of women alone.
Yeah.
Women, if you want to talk to women, talk to us.
Okay.
If you want to talk to boda boda guys, we have that network.
Okay.
If you want to talk to university students alone, we have that network.
Oh, wow.
Estate, this easy estate ziko Nairobi na nini, we have them.
Okay.
Unaona? So hizo nikikwambia 4 shillings, then I tell you in an estate we have a reach of 200,000.
So for 200,000 times 4.
So you just do the math.
Wow.
Yes, and we do it.
Let me take a sip.
Yeah.
Ay, ay. People are making money how to ati how hizi vitu umeweka nini by the hizo ma H hizo ma H zinatoka wapi?
Yeah. Na pia wewe na si unajua tu Mkamba ni Mkamba.
Utajificha wapi?
So
Umejificha na rusungu lakini.
basically that's it. And I also do events.
Oh, okay.
I have an upcoming event in Kisumu.
Allah, are we invited?
Yeah, it's in the process because we're waiting for some artists to confirm through email. Sasa tuwatumie contract. Yeah, so Mombasa, Kisumu, then Mombasa, then Nairobi.
Allah, okay.
Yes, two events.
Nice.
Yep.
So we hope you're going to engage our viewers in those events.
Yeah, we will.
Definitely. Okay.
Tutakubeba, tutakubeba, tutakubeba. Nini, kuna slot mahali tutaweka, tutakuweka.
Hey. So I'll be tagged.
Hmm? Ah, utawekwa, usijali.
I'll be tagged. Ooh, all right.
Ya Mombasa ama Kisumu?
All of una.
Hmm?
All of una.
Okay, sawa.
I won't go all of them now. Waiting we choose one.
Okay, sawa.
Unataka kupatia nani hiyo mwingine ya huko?
Ah,
Tutaenda zote. Mkanawe bumper to bumper.
ah. Okay.
What you say?
Ni sawa basi, haina shida.
What you say?
Iko sawa, iko sawa.
Anyway, guys, that is Leslie Oberi. Let us know what you also want to know about him. Fine young man, very single. So ni shizo nini? Si Leslie useme kama uko single ama uko taken. Uko single ama umeshapata mtu?
Niko single, niko single.
Allah. Very.
Very, very single.
Okay, sawa. Ako very single.
Si unitafutie mtu kama beshte zako.
Ndamtafuta. Na mimi mnanilipa. Hii mali safi. Hii mali ni safi. Mlisikia? Okay, mlisikia vile mliona miguu zake kwa ile video ingine?
Miguza Mluya. Mluya mnyore.
Alisema alikuwa anadisiwa na hizo miguu, but alizinyorosha saizi. Hey. Okay, even you've not seen, go to the previous video, you're going to see them.
Anyway, guys, thanks for watching. That is Leslie Oberi, and that is what he does. Feel free to contact him. Let's let you give them your handle, how they can reach you.
Senior Leslie Oberi. Everywhere.
Yeah.
Twitter, Facebook, IG.
Yeah, I'm sure you see this face. This face.
Senior Leslie Oberi.
Okay, nice. Guys, let us also get your comments on what you think, and also if you're single and you're searching, it's very single. Yeah.
Thanks guys for watching. See you next time.
See ya.
Bye.